Kusitishwa kwa shughuli kwenye matimbo eneo hilo na watu wasiojulikana. Wakazi hao wanasema hatua ya kufungwa kwa matimbo hayo sio halali na wenye mashamba yaliyo na matimbo hayo hawajapewa ilani. Hatua hiyo imeathiri mapato ya zaidi ya watu 10,000 ambao wameajiriwa kwenye matimbo hayo. Aidha, wanadai kuna watu ambao wamekuwa wakiwahangaisha kwa kutumia maafisa wa polisi kabla ya kuchukua hatua ya kufunga timbo hizo.
Tumeshangaa na juzi kuona kware zinafungwa bila notice, zinafungwa bila sababu, kware hazina makosa, hatujaambua makosa ya kware ni nini, lakini tunaona county inakuja na serikali, wanakuja na administration, wanakuja na polisi, wanakuja wanafungisha kware bila kutuambia sababu ya kufunga kware ni nini. Kwa hivyo tunauliza ya kwamba hizi kware zimekuwa zikioperate for more than 10 years. Tangu tuanze hizi kware, tulianza wakati wa Governor Mutua na zilikuweko, zimefanya over 10 years na hatujawahi kuwa tukifungua makware. Sasa tunauliza swali, hizi makware shida yake ni nini?
Tulikuwa na gavana Mutua. Mutua hajawahi tusumbua hata siku moja. Hiyo miaka yote more than 12 years tulikuwa tunakaa huku na amani. Mutua hajawahi tusumbua. Lakini tangu gavana huyu mpya ameingia, tumeanza kuona change. Tunasumbuliwa sana.
Kama maquarry zina makosa, kama wanaziita illegal quarry, si illegal quarries, maana ni sisi tumepeana quarry. Kwa hivyo quarry zinafaa kupatiwa ile mabarua inahitajika, si kufunga. Kufunga not the option, maana watu wengi wataenda njeo, wataenda njaa, tutakuwa na wakora na maisha yataenda vibaya.